Mwaka juzi nilitembelea Tanga, mapango ya Amboni, na lengo ilikuwa ni kukuonyesha wewe kile ambacho kinapatikana pale, kujua utofauti wa mapango ya Amboni na sehemu nyingine. Sasa tunafahamu Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo Mungu amebariki sehemu nyingi sana za kuvutia. Mlima Kilimanjaro, mbuga za wanyama, kisiwa cha Zanzibar. Ukizungumza kuhusu Zanzibar ni sehemu ambayo watu wengi wanaisifia kwa mengi. Marashi ya karafuu, hoteli kali, fukwe za kuvutia, ni sehemu ambayo wazungu wengi pia wanakuja kufanya utalii. Sasa miongoni mwa eneo ambalo lipo na sifa kubwa kwelikweli na pengine wewe labda hujafika au hujapata bahati ya kuweza kulifahamu ni hapa ambapo leo nimefunga safari na kuja Zanzibar Village Icon. Hapa ni Spice Farm, shamba la viungo. Humu ndani bwana kuna mimea mingi kwelikweli, yaani ni maajabu, na unaambiwa asilimia kubwa ya miti ya hapa haipatikani sehemu yoyote isipokuwa ni hapa hapa. Duniani kote utatembea, lakini sehemu ambayo utapata miti hiyo au mimea hiyo ni hapa hapa Zanzibar Village Icon, Spice Farm, shamba la viungo. So nimesema ni vizuri pia kufunga safari kuja hapa ni kuonyesha kile ambacho kinapatikana hapa, uweze kuona kile ambacho pengine Tanzania Mungu amebariki. Sasa nitazungumza pia na mwenyeji wa hapa aweze kutupa tour kidogo tuweze kuona hiyo miti ambayo inapatikana hapa. Kuna watu ambao wanatumia chocolate lakini pengine hawajui miti ile inapatikana wapi, ina maajabu gani, unajua zile jinsi gani pengine unaweza kutumia kutengeneza chocolate na vitu kama hivyo. So baki na mimi mwanzo mpaka mwisho kuweza kujua nini hasa kimenileta hapa. Lakini kama ulikuwa hujui pia sehemu hii imepata bahati ya kutembelewa na watu mbalimbali, viongozi wa serikali kutoka ndani na nje ya Tanzania, na rais wetu pia Mheshimiwa Samia alifika hapa na kufanya Royal Tour. Kama uliangalia filamu ya Royal Tour, basi sehemu hii Spice Farm, Mheshimiwa Rais alikuja hapa na kufanya tour. Kwa nini pengine aliamua kuja hapa? Ni wazi kabisa sehemu hii iko na maajabu makubwa. So baki na sisi kuweza kujua nini hasa kinapatikana hapa. Naamini kesho na kesho kutwa utakuja pia kufanya utalii na kuweza kujionea maajabu mengi katika shamba hili la viungo hapa Zanzibar. Niite Esco na baki na sisi.
Kwa jina naitwa Juma Rashid Kibwana. Mimi ni Managing Director wa Zanzibar Village Icon. Zanzibar Village Icon tunashughulika na miti ya spice, tuna miti ya madawa, tuna miti ya decoration, tuna miti ya perfume na miti mingineyo ikiwemo miti 68 tofauti tofauti. Kwa hiyo tuna miti ya spice. Ile miti ya spice mgeni wote anakuja kutembelea hapa, mara nyingi tunampa introduction kuhusu jinsi ya kupika chakula cha spice. Pia vile vile hiyo miti ya spice pia vile vile ni tiba. Kwa hiyo tunatoa elimu kuhusiana na miti ya spice kwa tiba ya binadamu.
Ningependa sana kujua hiyo miti ya perfume, ni perfume za aina gani, inakuwaje? Au unaweza ukachukua tu ukaweka ikawa ni perfume au inachukua kwa ajili ya kutengeneza perfume?
Ya Zanzibar kwa ujumla tuna perfume aina tatu ambazo hizo ni maarufu zaidi. Perfume ya mwanzo ambayo inaitwa Jasmine, perfume ya pili inaitwa Ilangilangi, perfume ya tatu ni Zanzibar Mix, ambayo kuna baadhi ya miti na maua ambayo tunachanganya pamoja, tunachanganya mafuta ya nazi, tunatengeneza perfume zetu za asili ya Zanzibar. Na tunasema katika hiyo Zanzibar Mix wageni wengi wanajua kwamba unapochukua ile, yani ni icon ya Zanzibar, kwa sababu unapotumia mafuta ya Zanzibar Mix unaporudi kwenye nchi yako, ina maana hata kama hujajitambulisha, unapopita pale airport watu wengi wa pale wanafahamu kwamba wewe umetokea Zanzibar kutokana na ile harufu ambayo unaipata ya ile perfume.
Nataka uzungumzie kuhusu rais wetu Mama Samia Suluhu alivyokanyaga hapa kwenye ni Zanzibar Village Icon.
Kusema kweli, Royal Tour ambayo Mama Samia alikuwa anakwenda kwenye sehemu zote za vivutio vya utalii, na alikwenda maeneo ya Kilimanjaro, Ngorongoro, Serengeti, Zanzibar hapa alikuja akaangalia maeneo ya Kizimkazi. Pia vile vile alituma watu wake wiki tatu kabla kufanya research ya mashamba ambayo shamba lilikuwa bora zaidi. Wakatembelea mashamba yote 50, kwetu sisi wakasema hili ni bora zaidi, ndio wakaliteua kwamba Mama Samia aje kufanya Royal Tour hapa. Alifanya Royal Tour hapa na watu 320, walifanya tour masaa 3.5 pamoja na kula kila kitu hapa, na walienjoy kila kitu kikawa kipo sawa kabisa. Kwa mara ya kwanza kufungua Zanzibar Village Icon tulimtumia waziri wa utalii na mambo ya kale, ndio alikuja kufungua hii sehemu yetu ya Zanzibar Village Icon. Lakini mara pili tukapata wageni kutoka SADC. SADC walikuja hapa Na walifanya tour, walipata chakula, kila kitu walifanya hapa. Pia vile vile kuna wageni wa diaspora walikuja vile vile hapa, na Mama Samia Royal Tour alifanya hapa vile vile. Kwa hiyo wageni wengi wa serikali, kwa mfano wanakuja ubalozi, watatembea mashamba yote ya spice ya Zanzibar, lakini ubora wa hapa ndio unaowavutia wageni wale kuwaleta hapa serikali.
Hebu tuambie maajabu ambayo pengine yanapatikana hapa mpaka kuweza kuwavutia viongozi wengi wa serikali na watu mbalimbali kuja kutembelea hapa. Kuna maajabu gani mtu akisikia aweze kufika hapa?
Sawa. Na Zanzibar Village Icon, kwanza nilisema kwamba inapatikana miti 68 tofauti tofauti. Ukiangalia sisi tulipata certificate kutoka serikalini ya watunzaji wa uoto wa asili, kwa sababu sisi hapa tunalinda ile miti ambayo asili ambayo inapotea, sisi tunayo hapa. Kwa hiyo ikiwemo kwa mfano ukitaka mbuyu unaupata hapa, mangosteen unaupata hapa, star apple inapatikana hapa, mkwaju unapatikana hapa. Yani karibia miti ile ambayo sasa hivi Zanzibar inapotea basi tunayo. Mikakao ambayo kakao ambayo ni zao kubwa nchi ya Ghana, hapa sisi tunayo miti 350 ambayo tumeipanda na sasa hivi inatoa matunda. Kwa hiyo mashamba mengine ya spice unaweza kukuta ile miti mingine haipo. Kwa hiyo hiko ni kivutio kikubwa zaidi. Pia vile vile kama nilivyosema, shamba letu ni kubwa na lina miti hiyo ambayo nasema mimi ipo tofauti tofauti. Sehemu zingine unaweza kukuta miti mitatu minne tu. Kwa hiyo ubora wa shamba kwanza ni miti na jinsi ya kutunza ile uoto wa asili.
So kwa Tanzania miti hiyo utaipata hapa tu.
Ni hapa tu, kwa sababu hata Zanzibar nzima ukitembea kuna baadhi ya miti huwezi kuipata kule, lazima uje hapa. Kwa hiyo wageni wengi kwanza kabla ya kuingia wanafanya research kuangalia shamba lipi ambalo ni bora zaidi kupeleka wageni wao. Zanzibar Village Icon, kwanza tuna taaluma ya organic growers. Sisi ni member wa organic growers na tuna certificate ya organic growers. Kwa hiyo miti yetu mingi tunayopanda hapa ni miti ambayo haitumii dawa. Sawa? Kwa hiyo miti ya spice yote ya hapa. Na mara nyingi tuna utaalamu mmoja kwamba tunaamini kwamba unapopanda miti mchanganyiko tofauti tofauti huwezi kutumia dawa ya kuua bakteria, kwa sababu unapanda miti tofauti tofauti, mti mmoja unakuwa tiba kwa mti mwingine. Kwa hiyo sisi tuna utaalamu huo na tunapanda miti mchanganyiko. Na ndio maana hata ukiangalia katika Zanzibar Village Icon hatukutenganisha kwa mfano midalasini kipande hiki, miliki kipande hiki. Tumepanda mchanganyiko ili mti mmoja unakuwa tiba kwa mti mwingine. Lakini ikitokea emergency, imetokea ugonjwa wote umejitokeza, tunatumia miti yetu ya asili. Tunatumia hii miti ambayo tuliokuwa nayo hapa, baadhi ya majani tunachanganya, tunasaga, alafu tunachanganya na maji, tunanyunyizia kwenye ile miti.
Sawa.
Okay. Ni kwa namna gani huwa mnavuna kila baada ya muda gani?
Kwenye miti ya spice kuna baadhi ya miti ambayo tunavuna mara tatu kwa mwaka, kuna baadhi ya miti tunavuna mara mbili kwa mwaka. Kwa mfano mti wa vanila. Vanila baada ya miezi 6 mpaka miezi 6, kwa maana mara mbili kwa mwaka. Lakini ukija kwenye pilipili manga tunavuna mara mbili vile kwa mwaka. Ukija kwenye miti ya mikakao, kakaoa tunavuna mara tatu kwa mwaka. Na karafuu vile vile tunavuna mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo kuna baadhi ya miti mara mbili, kuna baadhi ya miti kwa mara tatu kwa mwaka.
Okay. Nani yani?
Zanzibar Village Icon tuna uwezo wa kuzalisha pilipili manga kuanzia kilo 850 mpaka 1500 kwa mwaka. Pilipili manga tu. Na mdalasini tunaweza kuzalisha mpaka kilo 500 kwa mwaka. Pia tumepanda kama nilivyosema miti 68, kuna miti ambayo nimesema mimi ya spice ikiwemo pilipili manga, vanila, iliki, tangawizi, miti 9 ambayo ya spice yote tunayo sisi hapa. Pia vile vile kwenye miti ya madawa tumetenga sehemu ambayo tumeweka herbal tree, ambayo hiyo ilitusaidia pindi ya corona kuchukua baadhi ya majani na kuchemsha kutengeneza nyungu. Na sisi ndio watu wa mwanzo ambao tulikuwa tunatoa huduma kwa Zanzibar kwa mambo ya nyungu na mafusho. Tuliandaa sehemu muhimu, wazungu walikuwa wanakuja hapa, wanapigiwa mafusho na nyungu, alafu baadaye wanaondoka zao hapo safi kabisa.
Hapo kwenye magonjwa ni pengine tukiacha masuala ya nyungu, ni maradhi gani ambayo mtu akiumwa kuna mimea ambayo anaweza akapata hapa na akapona kabisa?
Tujalie kwa jinsi tulivyokuwa na uzoefu na hii miti ambayo tulikuwa nayo hapa. Kwa mfano nataka kutoa mfano mdogo tu, mti wa mdalasini tunatumia kama ni kiungo cha chai na pia vile tunatumia kama ni kiungo cha pilau, lakini pia vile vile ni tiba ya pressure pamoja na sukari. Mdalasini nafikiri unafahamika vizuri. Nataka nitoe njia mbili tu ambayo mtu yote anataka kutumia nyumbani kwake alipo. Njia ya kwanza, unachukua mdalasini wa unga, unachemsha, usichanganye na kitu chochote, unakunywa glasi moja asubuhi, glasi moja jioni, hiyo inashusha pressure.
Sawa? Ni njia ya kwanza hiyo. Njia ya pili unatumia mdalasini wa unga pamoja na asali, lakini inatakiwa utumie tunasema sisi mathematics. Kwa hiyo unapochukua vijiko viwili vya unga wa mdalasini, unachukua vijiko vinne vya asali. Hiyo unakuwa upiki, unachanganya. Ukishachanganya inatibu maradhi 26. Kama matatizo ya kichwa, matatizo ya tumbo, matatizo ya kibofu cha mkojo, kila kitu unatumia vitu hivyo viwili. Kwa hiyo hii miti ambayo kwa sababu tuna uzoefu nayo na tumepata elimu kutoka kwa wazee wetu wa zamani, ndio maana tunafahamu kwamba huu mti unajua unatumika kama ni tiba, kisha unatumika kama ni spice.
Hapa ni sehemu ambayo inavutia, ndio maana pia Mama Samia alikuja kutembea hapa kufanya tour na watu mbalimbali. Nafasi ya wasanii wakitamani pengine kuja kufanya video zao hapa ikoje? Kwa sababu unaona kwa mfano Mbosso alikwenda kusini kule Kituro kwenye bustani ile kufanya video ya wimbo wake, na wasanii kibao wakitumia sehemu za bustani au sehemu za mashamba kufanya kazi zao. Hapa katika shamba lenu, nafasi za wasanii pengine wakitamani kuja kufanya video zao hapa ikoje hiyo, labda na utaratibu?
Kwa Zanzibar Village Icon sisi tunakaribisha wageni wote wa nje ya nchi na ndani ya nchi, wasanii, waandishi wa habari tunawaalika waje hapa kwa sababu ni sehemu ambayo nzuri zaidi. Hata vile pia vile vile wanapotaka kufanya shooting zao inakuwa ni sehemu nzuri, kwa sababu ukiangalia hata jua lenyewe unaona sio kali la hivyo, kwa sababu miti ipo mingi, mchanganyiko na kivuli kizuri. Kwa tunakaribisha waandishi wa habari pamoja na wasanii waje wafanye kazi zao hapa, na hapana malipo, watachangia tu kawaida ya sehemu ambayo husika.
Kwa wasanii ungetamani pengine nani au wa kwanza kufika hapa ili kuweza kuitangaza sehemu yetu?
Kwa mara ya kwanza nilipata msanii mmoja alikuja hapa, lakini alikuja kuchukua shooting. Yeye alikuwa anasema kwamba anataka kuirusha, tutaka kutengeneza Zanzibar Festival, lakini haikuwa kutokana na maradhi yaliingiliana. Lakini nafikiria tunakaribisha wasanii wengi waje hapa, ikiwemo kama Diamond, Zuchu na wengineo.
Inabidi Zuchu awe wa kwanza, maana nyumbani huko.
Kwa sababu yeye ni nyumbani hapa. Ndani ya Zanzibar Village Icon tuna baadhi ya maua, miti ya maua ambayo tunatumia kutengenezea perfume, ikiwemo mti kama huu ambao unaonekana hapa ambao unaitwa The Queen of Night. Inatoa maua meupe naye yana harufu nzuri. Unachukua hayo pamoja na maua ya rangi rangi na jasmini, tunakausha, tunasaga, kisha vile tutachanganya na mafuta ya nazi kutengeneza mafuta ambayo ya perfume ambayo yalikuwa hayana chemical wala alcohol inside. Kwa hiyo tunatumia zaidi yale maua ambayo natural ya Zanzibar. Kwa hiyo ikiwemo huu mti ambao unaona hapa, tutaenda kuonyesha mti wa ilangilangi na jasmini. Ikifika saa 12 jioni maua yake huwa yanachanua, ndio yanapotoka harufu nzuri zaidi. Kwa hiyo mara nyingi mti huu anaupanda sehemu kama ni bustani, kama una nyumba yako unaweza kuupanda, lakini pia vile ikifika jioni na maana yale maua ndio yanafunguka. Ikifika mchana unapita hapa usikie harufu yoyote, lakini kuanzia saa 12 kwenda saa 1 ndio yale maua yanafunguka, kisha ndio yanatoa harufu kwa kila siku.
Na hiyo ni kila siku.
Ndani ya Zanzibar Village, miongoni mwa miti ambayo tunasema sisi ni ajabu au tunasema kwamba ni miti michache kwa Zanzibar, ukiwemo na huu mti ambao unaonekana hapa. Huu mti kwa jina la Kiswahili unaitwa Haruri. Mti huu unatumika kwenye tiba za binadamu, ikiwemo kwa mfano mtu amekosa kupata choo, hajapata choo kwa muda wa siku 4 mpaka 5. Kuna dawa ambazo zinauzwa kwenye pharmacy, sawa, ambao zinaitwa hivyo hivyo kwa Kiswahili inaitwa hivyo haruri, sawa. Zile dawa zile zinatumika kwa mfano mtoto wako amekaa siku 5 bila kupata choo, unampa mwanao ili apate kwenda haja. Kwa hiyo huu mwaruri sisi tunautumia kwa njia ya Kiswahili zaidi, kwa sababu Zanzibar tuna viwanda vya kutosha. Kwa tunatumia hili tunda kama ni juice, na kwa lugha ya kwetu sisi tunaita ni mwaruri au mbungo wa kizungu, ni bungo la kizungu. Kwa hiyo bungo hili unapotoa hii mbegu ambayo ya ndani, sawa, hii mbegu ya ndani hii ndio tiba. Hii ngozi ya nje unasaga kwenye blender, unatengeneza juisi kama juisi zingine, kama juisi ya bungo, na ni kama test kama ni bungo la kawaida. Pia vile vile hii mbegu ndani ni rangi ya kijani. Kwa hiyo unapotaka kujitibu mwenyewe au mtoto wako, kwa mfano umekosa choo kwa muda siku 5, unakata kipisi kidogo unatafuna, au unasaga unga wake kidogo unachanganya na uji unampa mtoto wako anakunywa, basi anapata haja kama kawaida. Kwa hiyo hii inasaidia kufanya digestion system.
Hii ni aruri.
Ili tunda ambalo linaonekana hapa ni tunda la aluli.
Mara nyingi tunda hili tunatumia sisi Wazanzibari kwa wale watu ambao hawapati choo kwa muda siku 4 mpaka siku 5. Unapochukua ile mbegu yake au kokwa lake ukatafuna kipande kidogo na kusaidia wewe kupata haja kubwa. Kwa hiyo na watazalisha watalii ambao wanakuja kwenye Zanzibar Village Icon na sehemu zingine Zanzibar. Kama unapotaka kutengeneza juisi ya aruri, unatakiwa utoe ile mbegu au koko uweke pembeni, ganda lake la nje ndio unasaga kutengeneza juisi. Otherwise unapochukua mbegu ya ndani ukachanganya pamoja na ile juisi ukasaga pamoja, kwamba itakuwa siku hiyo ukinywa glasi moja ya juisi utakuwa umekodi choo kwa siku nzima. Ndani ya Zanzibar Village Icon tuna miti ambayo ya spice ambayo inaitwa kungumanga, kwa lugha ya wenzetu inaitwa nutmeg. Kungumanga inatumika sehemu zote za tunda, ikiwemo hii jani ambayo unaliona hapa, ikiwemo hii ngozi nyekundu ambayo unaona hapa, na pia vile vile kuna sehemu ya ndani. Kuna kifuu hiki unachokiona, ukivunja ndani kuna sehemu ya ndani ambayo inaitwa ndio nuts yenyewe. Ile sehemu ya ndani unasaga ule unga wake unachanganya kwenye uji au kwenye vitu vyote vya maji maji. Kwa mfano una maji ya kunywa, una kwenye juisi unaweza katia, pia vile vile unaweza katia kwenye kinywaji chochote. Kwa hiyo hii sehemu ya ndani ndio inatumika kama vile kwamba ni spice, ni kiungo cha spice, pia vile vile inatumika kama ni kilevi. Kwa kina mama wa Zanzibari wengi wanatumia kungumanga. Tunasema kwamba hii ni mti special kwa kina mama, na wa kiume wa Zanzibari wa kiume wengi wanatumia tangawizi, kwa sababu tuna miti aina mbili ambayo tunatumia kama ni local Viagra, ambayo miti hiyo inatumika tangawizi kwa kina baba na kungumanga kwa kina mama. Na tumetofautisha kati ya kungumanga na tangawizi kwa sababu kungumanga inamfanya binadamu macho yake, cha mwanzo macho yake yalegee. Kwa hiyo kwa kina baba inakuwa sio nzuri. Kwa mfano najitolea mimi, nimetumia kungumanga sasa hivi, alafu nimepita kwenye njia, naonekana kwamba macho yangu yamelegea, naonekana mtoto sio riziki. La pili, kungumanga tunaitumia kama ni special kwa kina mama kwa sababu gani? Inafanya kwanza inalinda ndoa yake, kwa sababu mama macho yake yanapolegea inamfanya baba ampende mama. Kwa hiyo hii ni kivuto kwa kina baba, ni kivuto kwa wanaume. Kwa hiyo unapotumia kungumanga kina mama mara nyingi macho hulegea, inafanya mwili kuwa na joto zaidi, na pia vile vile inasaidia kumsaidia baba katika tendo la ndoa. Kwa hiyo hii ni kungumanga. Kwa hiyo nataka nielezee katika hizi sehemu nne. Sehemu ya mwanzo hii ambayo unaiona hapa ya ngozi, hii tunatumia katika maeneo ya vijijini kutumia kutengenezea pombe za kienyeji. Kuna pombe moja ambayo Zanzibar inaitwa gongo. Pombe hiyo inatumika ganda la kungumanga, mapapai, sukari, amira, kisha unatia kwenye maji, unaloweka kwa muda wiki mbili, alafu ndio unachemsha. Hiyo ni pombe ya asili. Lakini tunawashauri vijana wetu wasitumie hiyo gongo ambayo tunasema sisi gongo. Sio pombe nzuri kwa sababu ukinywa kila kitu kinaungua. Lakini la pili ni sehemu hii ambayo unaiona hapa. Wenzetu wazungu hii wanaifahamu vizuri kuliko sisi ambao tunailima hapa. Hii ni pati ya pili katika kungumanga ambayo inauzwa bei hali zaidi kuliko sehemu zote za spice. Hii hapa ambayo unaona hapa, ukienda kwenye Google ukifungua utaikuta inaitwa nutmeg mace. Hii ni mace. Hii inatumika kama vile badala ya tangawizi au vitu vingine vyovyote ambavyo vinafanya nyama iwe laini. Kwa hiyo unachukua kisehemu kidogo kama hiki, unatia kwenye nyama yako, unachemsha, nyama inakuwa laini. Ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ni hii ambayo inaonekana hapa. Hiki ni kifuu ambacho unakiona hiki. Kuna watu wanachukua hii moja kwa moja ilikuwa kavu, unasaga kwenye blender vitu vikavu, unasaga kila kitu, na kuna watu wanavunja hiki kifuu kama cha nazi, sehemu ya ndani ndio wanasaga. Sasa hii sehemu ya ndani ndio kilevi, na pia vile vile inafanya kupata hot condition. Karibuni kwenye Zanzibar Village Icon. Tunaangalia mti mwingine ambayo miongoni mwa miti ya spice. Huu ni mkakao au kokoa. Kakao ni mti ambao tunatumia sisi ni mbegu zake kwenye mambo ya spice, kwenye viungo tunasema sisi. Pia vile vile mbegu yake unaweza kutumia badala ya majani ya chai. Unaweza ukachukua hii mkakao, ukachukua mbegu ya ndani koko yake, ukaanika, ukasaga ule unga wake ukatumia ni rangi ya chai, na pia vile vile unapata testi ya chai. Kwa hiyo unaongeza maziwa na sukari, maisha yanakwenda. Tunasema kwamba kakao, Wazanzibari wengi wanatumia kakao kwa sababu Wanashindwa kutumia majani ya chai kutoka dukani kwa sababu yana chemical na alcohol. Kwa hiyo tunatumia hii chai yetu ya asili ikiwemo mbegu ya kakao inasagwa kwa sababu ndani ina rangi ya pinki, unapata rangi ya chai, unapata ladha ya chai.
Hiyo ndio
Kwa hiyo kokoa hii mbegu ambayo inatumika hii ndani hii ambayo unasaga, kisha saga hii unga wake ndio ambayo inatumika kama ni combination ya chocolate.
chocolate,
Kwa hiyo chocolate product yake ni hii ambayo inaonekana ndani.
Ambayo ni ipi? Ni hii hapa.
Ni hii asidi.
Kwa hiyo inaswagwa, inachanganywa na kitu kingine.
Inapikwa kwenye kiwanda, inasindikwa. Unajua kwenye kiwanda panachanganywa na vitu vingine. Tunasema hii ni combination ya.
Lakini hii hailiki.
Pia vile vile hii rangi nyeupe ambayo unaona hapa tunatumia kama muundo wa pipi, unakula, ni tamu na ina ladha safi. Ni kama matunda mengine kama embe au tunda lingine lolote.
Tuonje.
Nzuri bwana, ukile. Nzuri sana. Kama nani kafeli.
Kama embe.
Uzoefu wangu miti mingi ya spice, unapoichukua ile kwa mfano ni mbegu ya pilipili manga au kakao, mara nyingi inakuwa haina ladha, haina taste kama ile, haina harufu kama ile. Kwa hiyo vitu vingi vya spice, cha mwanzo kwanza lazima uvune alafu ukaushe. Cha pili kwa mfano kama ni buni, lazima ikaangwe. Unapoikaanga ile buni, mbegu ya buni au kahawa, ndio pale utapopata ladha ya kahawa yenyewe na pia vile vile utapata harufu ile ya kahawa. Lakini kama utaichuma ile mbegu kutoka kwenye mti ukainusa, inakuwa haina harufu ya kahawa. Hata hii kakao, kokoa, unapoichukua moja kwa moja kwenye mti unakula kama embe, kama tunda lingine, kama ndizi, lakini haina harufu ile ya chocolate. Sawa? Hivyo. Ndani ya Zanzibar Village Icon tuna aina tatu za kahawa, lakini aina mbili hizo ni maarufu sana ambazo zinajulikana karibia dunia nzima, ambayo aina ya Robusta na Arabica, ambayo kama unakwenda kwenye shule za agriculture kwenda kusoma unasomeshwa miti aina mbili. Lakini kuna hii ambayo tunasema sisi ni asset ya Zanzibar ambayo inaitwa Liberica au white coffee. Hiyo mimea ambayo ni asili yake ni Zanzibar au forest coffee. Mti huo unakuwa unaota wenyewe wa asili ya Zanzibar na kahawa zake zinakuwa ni ndogo zaidi. Ukichukua zile mbegu inakuwa ni ndogo ndogo zaidi. Kwa hiyo na testi yake inakuwa ni nzuri zaidi kuliko hizo kahawa zingine. Ukienda kwenye masupermarket kama kwenye Western Union, Western Country, unakuta hiyo white coffee au Arabic coffee, white coffee au Liberica coffee inauzwa bei hali zaidi kuliko kahawa aina nyingine yoyote. Yeah. Kuliko Arabica wala Robusta. Kwa hiyo mti huo unapatikana hapa Zanzibar na hapa ndio huu ambao nauonesha hapa. Ni mti unakuwa ni mrefu na mbegu zake zinakuwa ni ndogo zaidi. Ya, lakini ile Robusta Arabica inapatikana mainland, kwa mfano maeneo ya Arusha, Ngorongoro, Serengeti. Ni miti ambayo inakuwa ni mifupi zaidi. Robusta inakuwa ni mirefu lakini mbegu zake inakuwa ni size ya kati. Lakini Liberica zinakuwa ni ndogo zaidi. Ni miti ambayo inajiotea wenyewe kwenye msitu.
Kwa hiyo ina maana asili yake ni Zanzibari.
Hii ni asili yake ni Zanzibar. Na sasa hivi kutokana na Zanzibar miti mingi wanashindwa kulinda uoto wa asili, si tumeamua tuiboreshe zaidi, tuipande mingi zaidi ili ibakie asset ya Zanzibar. Tupo kwenye Zanzibar Village Icon. Naonesha mti mwingine ambao ni mti adimu kwa Zanzibar, All Spice Tree, ambao unaitwa All Spice Tree. Mti huu ni mti wa maajabu, ni miti unaitwa ni miti yote. Endapo unatembelea nchi ya Zanzibar unataka kufanya tour na huwezi kufanya tour kwa nusu saa au masaa mawili, basi unaweza ukaenda kwenye shamba la viungo ukauona mti mmoja sawa sawa na kuiona miti yote ya spice kwa Zanzibar nzima. Mti huu una harufu tofauti tofauti. Unapounusa jani lake moja ukifikicha unapata harufu ya tangawizi, pilipili manga, iliki, chungwa. Yani ni mti ambao unanukia harufu zote, na ndio maana unaitwa miti yote. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuja Zanzibar hawataki kufanya tour ya masaa matatu, wanaona mti mmoja tu, ndio maana utakuwa umeona miti yote. Pia Ya jani moja ukikunja mara ya kwanza inatoa harufu nyingine, ukikunja mara ya pili inatoa harufu nyingine, ukifikicha inatoa harufu nyingine. Mzizi wake una harufu tofauti, magome yake yana harufu tofauti, majani yake yana harufu tofauti vile vile. Kwa hiyo mti huu pia vile vile tunautumia ni tiba kwa wale wenye matatizo ya tumbo, tumbo kukata, tumbo kunyonga. Unachukua majani ya allspice unachemsha kama chai unakunywa. Pia vile vile huu allspice tunatumia kama ni majani ya chai. Kwa hiyo watu wengi wanatumia kama ni majani ya chai kwa sababu ina testi nzuri, inakupa hamu ya kula. Pia vile vile unaongeza maziwa na sukari, unakunywa chai iliyokuwa bora isiyokuwa na kemikali yoyote.